Kutoka serikalini.
Sasa huyu mwenye
Kuna jamhuri pale, yeah.
Wewe si mimi nakwambia cha kwako bwana, cha kwangu bwana, cha BAKWATA bwana, hakina bwana.
itakuwa akina. Sijui mimi sijai kuchunguza kiukweli.
Mimi wewe nimpige mimi mwenzangu mama kama unanisikiza bwana, angalie nitumie
Labda kwa kuangalia gaya, kwa sababu si miaka mingi, 17 si 18.
Akiwezi kuwa nacho mimi si bwana.
Yeah.
Wewe mtu sina muangalia usoni tu mzee mwenzangu bwana ili wewe
Dogo hilo. Yeah.
Kwa hiyo ukiniangalia usoni tu cha kwangu hakina nembo.
huyu bwana wewe kwanza unaweza kukuta hata kilipo amjui wote wewe.
Musa hajakikagua siku nyingi.
Faza, kilipo unaweza kutaka kijui.
Eh.
Kwa kweli.
Miaka 17 unajua sio mchezo, kitakuwa ndani ndani.
Wewe, hebu tuendelee kwanza hapa.
Yeah.
Umenielewa, tuepushe shari
Yeah.
Haya baadhi ya maneno ya wananzengo.
eh.
Mm.
Sasa tunaye msajili wa ndoa kutoka ofisi za wakala wa usajili wa ndoa na talaka, anaitwa Bi Janet. Sasa kwanza tuambie nini vigezo vya anayefungisha ndoa anapaswa kuwaje, kwa sababu ambao unafungishwa ndoa na mtu ambaye hana kibali kutoka serikalini chenye majanga, inabidi aweje?
Swala la vigezo, yani kitu cha kwanza, ndoa inafungishwa na nani? Kuna zile mamlaka za kufungisha ndoa. Ina maana kwa ndoa ya serikalini, yani ofisi ya wakuu wa wilaya ambao wanafungisha nani kwa madasi. Kwa ndoa ya dini ni hawa viongozi wa dini, ina maana kama ni Islamic ni washehe, kama ni ya Kristo ina maana ni wachungaji, mapadi, maaskofu. Kwa hiyo lakini wale mamlaka hizi za kusema kwamba ndoa za serikali ni ile nani yake tu, akishateuliwa kuwa dasi au mkuu wa wilaya tayari ana mamlaka, huyu ana shida. Lakini shida ipo kidogo kwenye nani hawa viongozi wa dini. Viongozi wa dini kwa sababu hao lazima wapate leseni ambayo leseni inatolewa na nani? Na msajili mkuu wa ndoa, au kwa lugha nyingine kabidhi wasii kutoka RITA. Yeye ndio sheria inamtambua kwamba yeye ndio mwenye mamlaka ya kutoa leseni za kufungisha ndoa. Sasa ina maana yule akipata leseni ya kufungisha ndoa, ina maana sasa atakuwa na mamlaka ya kufungisha ndoa na atafungisha ndoa kwa vyeti vya ndoa vya serikali vinavyotambulika na serikali. Kwa hiyo ina maana mtu akifungisha ndoa ana vyeti vya ndoa vya serikali, ina maana unamfungisha ndoa, atamfungisha ndoa kwa kuona kwamba amemfungisha ndoa, lakini atashindwa kumpa cheti cha serikali kinachotambulika kwa sababu hawezi kupata cheti cha serikali bila kuwa na leseni ya kufungisha ndoa. Yaani vile vyeti vyote ambavyo vimeandikwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania vyenye nembo ya bibi na bwana vinatoka RITA. Sisi ndio tunavitoa kwa wakuu wa wilaya, sisi ndio tunavitoa kwa viongozi wa dini. Vile vimeandikwa shahada za ndoa vya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ina maana sasa akifungisha ndoa ana leseni, ina maana hawezi kutoa cheti cha ndoa cha serikali.
Sawa sawa. Kwa hiyo hawezi kukupatia. Lakini tumezoea vyeti vinatolewa na taasisi za dini kama vile BAKWATA, ndio ambayo tumesema makanisani.
Mm.
Sasa hivi navyo vinahitaji kuwa na nembo au na vyenyewe havitambuliki, na athari ni zipi kwa kukiuka hayo?
Hata na Wakristo kuna vyeti cheketiwa na vyeti, na wengine kanisa Katoliki unakuta wengine zimeandikwa tu jimbo fulani, vile ni vyeti, yani uthibitisho wa awali kwamba una cheti cha ndoa, lakini sio huwezi kukipeleka sehemu kikakubalika. Hakikubaliki kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza kusema amekupa cheti, kumbe cheti chenyewe hata hakipo kwenye, yani hakipo kwenye utaratibu. Ndio kama niliyosema kwamba mtu mshanyi ndoa hana mamlaka au mwingine ndio hivyo anakupa cheti cha taasisi tu ya dini ambacho baadaye utahangaika nacho, kwa sababu atakupa cheti cha ndoa, lakini maadamu wote mkiwa hai ni rahisi hata kwenda kufanya utaratibu wa kukibadilisha mkarudi kule kule alikuwa kufungisha ndoa. Lakini sasa inapotokea mmoja ametangulia au wote mmetangulia, huku nyuma kupata haki zenu inakuwa ni ngumu. Hatuwezi kudhibitisha. Na maana sasa sisi hatuwezi kujua kama hii ni ndoa halali au sio halali, kwa sababu hatuwezi kuthibitisha hata kwa cheti chenyewe. Ndoa ni sekta pana. Ndoa ni sekta pana, kwa sababu ndoa usipoangalia vizuri taratibu uliofungisha ndoa na namna mtu anavyoingia kwenye ndoa ndio inakuja kupelekea kwenye talaka. Msingi wenu ya ndoa imekuwaje? Na unakuta hata talaka nyingi zinaongezeka kwa sababu ya vitu vidogodogo kama hivi. Msingi wa ndoa umekuwa umekiuka, au mtu mwingine anaingia kwenye ndoa anafanya kama majaribio, wakati ndoa tunasema ni inakusudiwa kuwa ya kudumu. Sasa mwingine anafunga ndoa kama kuondoa mkosi, sasa utafanyaje? Sisi tunawapata tunakuta, bwana nimefunga ndoa tu mpaka nivae shela. Sasa kama unataka uvae shela.
Aha.
Mimi nafikiri kuna tatizo kubwa sana kwa elimu ambayo nimeipata leo. Kama sheria iko hivyo, lakini hakuna excuse ya kutokujua sheria, unajua.
Mm.
Kama hauijui basi yenyewe inakunyosha. Nafikiri si jambo jema kuona mamlaka zinazohusika zinakaa kimya kama kwenye hili, kwa sababu Watanzania wengi, mimi mwenyewe ni mmoja wakati ya hao wahanga.
Kwenye hili ya. Mm.
Watu tusimung'unye maneno kwenda mbali kwa kujua kwamba mamlaka zangu za dini, kwa sababu mimi muumini wa Kiislamu, basi nitafunga ndoa na taratibu zilizopo upande
Mm.
Wa Kiislamu
wa pili. Na nikishaona maandishi makubwa BAKWATA.
BAKWATA, unaona umemaliza.
Unaona unahisi ni ya kutosha tu.
Sasa kama haya yamenikumba mimi, jiulize kuna wangapi ambao watakuja kuingia kwenye migogoro ya ndoa kisa vyeti vya ndoa.
Mm.
Wakati mamlaka zinazohusika wapo, kwa nini wasitoke
Kwa nini sasa hawaweki wazi?
Mm.
wakaenda wakawapa watu elimu? Jamani, mmeingia kwenye ndoa, kwani usikii mashirika mbalimbali tu ya taasisi mbalimbali za serikali zikija hapa na kampeni mbalimbali, kwani ukisikia hizi sijui nyumba ni choo, sijui wizara ya afya sijui inasisitiza, ni maana yake ni nini? Ni kutoa elimu kwa watu waweze kujitambua na kujua. Sasa kama mwenye mamlaka RITA yupo na RITA kakaa kimya tu, na huku tukijua kabisa walio wengi hawafahamu huu utaratibu, maana yake ni nini? Ndio kama haya vinatokea vifo, tunakuwa na kesi nyingi mahakamani za mirathi.
Mirathi. Cheti cha ndoa
Mimi nadhani
Mm.
kiko wapi?
kuna haja ya kutatua tatizo kabla ya, yani kujikinga, kupata ile kinga ya tatizo kabla ya tatizo kupatikana.
Cheti feki. Kinga ni bora kuliko tiba.
Sasa tukisubiri tukisema sheria itakunyoosha kwa sababu sheria iko hivi, au utaratibu hatuwezi kukitambua, sidhani kama inasaidia kwa uwezo wangu mdogo wa kufikiri, lakini yaani tunasubiria litokee tatizo sasa, matatizo yawe mengi.
Mm.
Oh, unajua ndoa nyingi zinaingia kwenye migogoro kwa sababu tu vyeti havijasajiliwa.
Vyeti havina nembo na nini.
Tunaanza kwambia jipangeni nini RITA mkasajili ndoa, tunakwenda tena RITA kusajili ndoa, purukushani inaanza upya.
Tunajaa foleni.
RITA kusajili ndoa.
Sasa lakini
Si maana yake bana sasa tukasajili tena ndoa zetu.
sasa kuna
Umenielewa sijui?
Mm.
ngoja nikwambie Baba Shibai, na hawa wafungishaji feki hawa ambao mtu kumbe anakuja kufungisha ndoa hana kibali.
Ndio tena inabidi nikasajili upya. Sasa hapo mimi nishamaliza usajili wa NIDA, nishamaliza usajili passport mpya. Kumbe kuna usajili mmoja sijamaliza wa ndoa.
Sasa na yeye unajisifu mpaka pasipoti mpya una
Jamani hapana bwana. Nayo kitambulisho cha NIDA mimi ninacho.
Kumbe swala dogo linakufelisha eh.
Ndoa sijasajili.
cheti cha ndoa.
Na ndio safari yako, na ndio safari yako sio ya Uingereza, ungefeli.
Ndoa sijasajili. Wanakitaji cheti.
Sasa afu cheti chako hakina nembo ya serikali.
So na ndio unaulizwa, kuna sema kujaza fomu kwenye marriage status pale unapeleka dokoma
Sasa sheria ikoje? Ngoja tumuulize dada, sheria ikoje kwa yule mfungishaji anayekuja kukufungisha ndoa?
Yaani hapo sheria sasa kuijua tena.
itambuliki.
Kwa sababu nishajua hapo nishafelisha mchongo.
Unafeli eh. Mm.
Kwa hawa wanaokuja kufungisha ndoa.
Yaani kile cheti changu mimi sasa hivi kile nimekiframe vizuri, simefanyia lamination, sio mnaita nini wenyewe.
Mm. Mm.
Hakina mpango hiki. Na nimekitunza kweli. Unaona mama?
Ya, ile ni kwa ajili yako tu eh.
Umekitunza?
Nimetunza dokumenti ambayo haina msingi.
Yeah.
Ngoja tumsikilize.
Wengine wanatumia nani ya kuazimishana. Ina maana mwenye kosa ni yule aliyemwazimisha, kwa sababu yeye sisi ofisini tunamtambua yeye. Ina maana kosa lolote likifanywa au mtu akaenda kinyume cha utaratibu, labda akafungisha ndoa mtu ambaye labda ameingia nchini kinyume cha utaratibu cha sheria, au ana makosa fulani kakimbilia kwenye masuala ya ndoa, kama nina ndoa na hivi na hivi, masuala labda ya wahamiaji, ina maana sisi tutamtafuta kwamba rekodi yetu inamsoma, kwa sababu vile vyeti vina namba. Rekodi yetu inamsoma nani aliyechukua vyeti vya ndoa, ndio itagundua kwamba rekodi yetu inamsoma fulani. Kwa hiyo yule aliyefungishwa ndoa, aliyekuja kwetu kuchukua vyeti vya ndoa, au alienda kwa ofisi ya mkuu wa wilaya kuchukua vyeti vya ndoa akavinunua pale akalipia pale, inawezekana amechukua RITA makao makuu au amechukua ofisi ya mkuu wa wilaya fulani ambayo nje ya Dar es Salaam ambako anaweza kwenda akanunua vyeti. Ina maana huyo ndio atakuwa answerable kwamba yeye ndio ataulizwa. Ni kosa ndio, kwa sababu sasa yeye anachofanya anafanya kitu ambacho ana mamlaka nacho. Ehe. Ila sasa sheria jinsi ilivyokaa ni kwamba wale wanandoa wakijua wenyewe, yaani wote wawili wanajua kwa makusudi wanatafuta mfungishaji ndoa ambayo hana mamlaka ya kufungisha ndoa, ndio itakuwa kosa. Sasa wakati mwingine wale wafungishaji ndoa wengi wanakuta hawajui kwamba huyu anayewafundisha ndoa ana mamlaka au ana mamlaka ya kufungisha ndoa.
Sawa.
Wewe tatizo lingine. Ndio tatizo lingine. Nimeona hapa kuna comment nyingi watu wakilizungumzia hili kupitia ukurasa wangu wa Instagram hapa, na kila mmoja kuanza kwa kuna shaka, kwa sababu unajua mara ya kwanza ilikuwa pia kuoa shughuli. Vijana wengi kuingia kwenye ndoa, unajua watu sana wewe umekaa na binti wa watu miaka mingi, oh wengine si mahari, uwezo sina, sifahamu.
Yaani vipi? Ndio,
Sasa ambao tumeingia kwenye ndoa nao pia tunagundua kama na vyeti vyetu
Feki.
Mm.
tena RITA. Nimemaliza cheti cha kuzaliwa nikakipata fresh.
Utoke cha kupata namba ya NIDA, ukitoka hapo ukapate
Nikakipata fresh. Nikapata passport mpya fresh. Nikajiona mimi ndio mimi, nikapita hapa nikitamba kwamba nina vielelezo vyote muhimu.
kumbe cha ndoa.
Kumbe hakitambuliki, sijasajili kwa alama ya vidole. Da.
Hujasajili kwa alama ya vidole, haina nembo.
Haina nembo.
Sijajua usajili ule. Unajua
Basi sawa.
Mm.
sijajua nini sasa sijajua. Bana, wewe cheti chako kina nani? Cha ndoa. Kina nembo ya taifa.
Ya serikali ya bibi na bwana.
Sure, cha serikali. Bibi na bwana.
Hana uhakika, hajui.
Ah, hujaoa. Sasa sema kama sijaoa na
Hujaoa?
Mm.
unanisumbua, hajaoa huyo. Ila na mtoto watu anaishi naye si mwaka wangapi? Watoto wangapi? Sasa mkienda kuoa muombe cheti chenye usajili wa alama za vidole.
Basi.